Yes, mabibi na mabwana, habari za jioni, assalamu alaikum. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe, naomba tumsifu Yesu Kristo. Dalali wako Hakwea Hakwea leo nakuletea mali mpya, nakuletea nyumba mpya kabisa hii hapa. Hii nyumba bana inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya. Ni nyumba yenye kumiliki vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, choo cha public nje, public ndani, store ikiwemo. Haya ni mazingira yetu ya nje kama inavyoonekana. Yes, mtaa safi kabisa huu, mtaa uko vizuri kabisa mda wangu. Mtaa hauna shaka kabisa, ni mazingira mazuri kama inavyoonekana mtaa wetu. Yes, huu ni mtaa wetu. Naomba tuende ndani moja kwa moja ukapate kushuhudia nyumba hii jinsi ilivyo na jinsi ilivyojengwa, ramani yake na vyumba jinsi vilivyo na nyumba yenyewe. Tukiwa tunaambatana kuelekea ndani, tunafatana na namba za simu ambazo ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71, 0765 50 70 40. Voda ya mwisho. Namba zote usajili ni mmoja tu. Kuna wale wanaotaka kubashiri na kukopi jina la Abdalla Hakwea Hakwea. Naona mtajisumbua sana. Abdalla Hakwea Hakwea au jina Dalali Hakwea Hakwea linajulikana na wenyewe wanamfahamu dalali wao Hakwea Hakwea. Mtajihangaisha bure. Nimeshakuwa maarufu, nimeshakuwa mtu mkubwa katika mitandao ya kijamii, kwa wengi wananifahamu. Kwa hiyo nataka kubashiri kwa ajili ya kumharibia Dalali Hakwea Hakwea brand yake, unajisumbua. Twende ndani ukapate kuona mazingira ya nyumba jinsi ilivyo. Mazingira yetu ya ndani hapo hivi mda wangu. Kijumba fulani amazing, yani ukizungumzia nyumba amazing nao pia ni mojawapo. Nyumba yenye muonekano, nyumba imekaa katika mtaa mmoja mzuri kabisa ni mda wangu. Kwa wewe ambaye unatumia mitandao ya kijamii, nenda Facebook andika jina moja tu Dalali Hakwea Hakwea, nenda Instagram andika jina Dalali Hakwea Hakwea. TikTok nenda kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea, YouTube jina ni moja Dalali Hakwea Hakwea. Mazingira yetu kabla tujaingia ndani kwanza tunapita nje kwanza. Tunapita ndani ya fensi kisha baadaye tunaingia ndani. Nenda pale kasearch katika YouTube yako andika jina Dalali Hakwea Hakwea. Nenda kwenye akaunti yako ya TikTok nenda kaandika jina Dalali Hakwea Hakwea. Nenda Instagram kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. Facebook jina Dalali Hakwea Hakwea. Facebook zipo akaunti za kutosha. Hichi hapa ni choo chetu cha nje, public ya nje hapa. Hiyo ni public ya nje. Toka hapo nakuja hii hapa ni sema kukoshia vyombo kama inavyoonekana. Mazingira mazuri. Nilikuja mwanzo kuchukua video lakini nyumba ilikuwa haijakaa sawa. Mafundo kwa yanaendelea endelea, lakini leo naona nyumba inaonekana na mazingira hapo vizuri kabisa. Cha msingi ni kufanya tu kumtafuta dalali Hakwea Hakwea, anakuja na kukutanisha na mwenye nyumba. Mnakaa chini na mwenye nyumba mnafanya mazungumzo. Zeni mnafikia hatima ya kufanya biashara. Hii sio nyumba ya kuacha muda wangu. Njoo gombanie nyumba, njoo pambanie nyumba hii. Twende ndani tukaangalie mazingira ya vyumba. Hapa ni sitting room kama panavyoonekana. Kuna fans wangu mmoja kuitwa Hamida, nakukubali sana Hamida. Yaani faster tu nikitia mzigo wa Hamida wa kwanza. Yaani faster nikitia mzigo wa Hamida unakuwa wa kwanza. Inabidi nikuandalie pesa ya bando. Nimetoka sitting room nimekuja dining room hapa. Hapa ni dining room kama panavyoonekana. Nyumba hapa hii, nyumba safi kabisa. Toka dining na kuja hapa ni jikoni. Jiko ili hapa, jiko safi kabisa. Muonekano mzuri. Hapa. Dalali Hakwea Hakwea naongea nikiwa napatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Dovya, na hii nyumba ndipo inapopatikana. Hichi hapa ni chumba chetu cha kwanza. Chumba cha kwanza kama kinavyoonekana hichi hapo. Hichi hapa ni chumba chetu cha pili kinavyoonekana mda wangu. Kutoka kwenye chumba cha pili na kuja kwenye chumba cha tatu ambao ni master. Bei ni milioni 60 pesa za Tanzania, mazungumzo yapo. Cha msingi ni wewe kuja tu kukagua nyumba ni kuunganisha na mwenye mali mfanye mazungumzo.
Sio dalali mwenye tamaa, hapana. Wengi wananijua nilofanya nao kazi. Wananifahamu vizuri kwamba dalali huyu ni dalali ambaye hana tamaa, na kuunganisha na mwenye mali, mnafanya mazungumzo. Hawezi kumaliza mazungumzo na mimi moja kwa moja kwa sababu mimi sio mwenye mali. Mimi ni wakala tu wa kutangaza biashara, mdau wangu. Mazingira hapo hivyo. Naomba nitoke nje nikapate kukuonesha mazingira mazuri vizuri zaidi. Hiyo hapo hiyo. Yes, nawapenda sana. Naomba niwatakie jioni njema. Mungu abariki sana. One love, goodbye. Mchana mwema.